Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau watano na viongozi angalau watatu ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Anti, umeonekana Central, watu watajiuliza polisi tena kuna nini? Watu watajiuliza kuna nini tena?
Ni vitu tu katika kusaidiana jamii na polisi. Unajua jamii na polisi vinashirikiana, sisi ni ndugu, kwa hiyo tumekuwa katika mipango hiyo.
Okay.
Yeah.
Kuna jambo linakuja aidha lako ama la kwenu wote kama wasanii ama nini?
Ni jambo ambalo linatushirikisha wote, wasanii na polisi kiujumla.
Okay.
Yeah.
Ambalo ni jambo gani?
Wote wasubiri Ijumaa. Ijumaa tutakuwa pale Oyster Bay muda wa asubuhi, then jioni tutakuwa Mlimani City kwa ajili ya hilo tukio ambalo linakuja, lakini kikubwa zaidi watu wasubiri tu kujua ni tukio gani na kwa sababu gani.
Vipi lakini biashara zako, issue ya perfume, tunaona pale ulipokuwa unauza vinywaji pamefungwa, umehamisha sehemu nyingine au imekushinda biashara ama nini?
Biashara haijanishinda. Kilichopo ni kwamba kila unapofanya biashara unategemea kwenda juu zaidi, utegemei kushuka chini. So nimepata sehemu nyingine. So unajua sisi tunahangaika nyumba zenyewe za kupanga hizi. Kwa hiyo nimepata sehemu nyingine ambayo ni kubwa zaidi, ni nzuri zaidi, kwa hiyo nataka kufanya kitu kikubwa zaidi. Yeah.
Na issue ya perfume zinaendeleaje? Ziko sokoni, zimeisha, unaleta nyingine, inakuwaje? Body spray I mean.
Body spray zimekuwa zikiisha, tunaingiza mzigo, zikiisha, tunaingiza mzigo, ni kitu ambacho endelevu. Kwa hiyo naweza kusema alhamdulillah bado kinafanya vizuri.
Kuna bidhaa kwa ajili ya mwanao utazileta?
Mungu akipenda natarajia kuleta bidhaa zinazomhusu Kuki kama mbili hivi. Sana sana kuhusu nywele zake pamoja na ngozi yake.
Nywele ukiwa na maana zitakuwa ni za wakubwa, lakini jina ni la kwake.
Hapana, nywele itakuwa ni kuhusu mafuta. Mafuta ambayo anatumia Kuki. Niko katika maongezi na watu ambao nimekuwa nikitumia mafuta yao ili kuona jinsi gani tunaweza kufanya biashara, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipenda nywele za Kuki. Kila mtu akimuona Kuki cha kwanza kabisa sasa, oh jamani, nywele nywele hivyo. Wamama wengi wamekuwa wakilalamika kwa sababu ya nywele ya watoto wao. So soon tutalipatia ufumbuzi.
Lakini umekuwa kimya na hizi chokochoko za mitandaoni.
Nipo.
Wajibu.
Sina la kujibu.
Mambo shwari lakini.
Shwari kabisa.
Na hamna chochote yani.
Nothing.
Hamna ugomvi wowote.
Hakuna.
Okay, na baba watoto mko sawa, mnazungumza vizuri.
No comments.
Asante bwana anti.
Thank you.